Jamii ya kileo hatuna watu wa kuhudumia watu, hatuna watu wa binafsi, kila mmoja anaangalia yake na ya kwake. Ndio maana jamii haisongi. Tuna tabu kila pahala. Upande wa elimu tabu, watu funding ya elimu hawana. Upande wa ndoa tabu, zimezerota ndoa nyingi, zinakufa nyingi. Ajira kwa vijana shida, si kwa sababu nyingine, mazingira yetu mazuri, rasilimali zipo, ni nyoyo zetu mbovu peke yake, si jambo lingine. Insaf hatuna, ikhlas hatuna, ubinadamu hatuna, utu hatuna, roho zetu mbovu. Sasa Allah subhanahu, wema kama hawa anawachukua, anawachukua. Mwenyezi Mungu atuhurumie. Dunia imekuwa sehemu mbaya ya kuishi. Wanapoondoka wema ni hasara kubwa. Mtu ambaye kwamba yuko tayari ajeke yeye, adungwe yeye mkuki, wewe ubaki salama. Watu hawa wapi katika jamii ya leo? Ni nadra kupata. Wanapoondoka hivi na kuwa hasara kubwa, hasara kubwa katika jamii. Wakiondoka watu hawa, hasara kubwa. Ahbabil kiram, Mwenyezi Mungu namuomba atuletee wengine kama yeye Sheikh Abdul Halim Hussein, atuletee wengine kama Sheikh Ali Uthman Bute, atuletee wengine kama kina Sheikh Siraj, kina Sheikh Harith, kina Sheikh nani, atuletee wengine. Tunahitaji wanavyuoni. Wanavyuoni ndio basement ya jamii, ndio basement ya jamii. Jamii bila wanavyuoni ni hasara tupu, tutaharibikiwa usiku mchana.